Wakati tunaanza kazi ilikuwa ni vijiji 506 tu Tanzania bara vilivyokuwa vimefikiwa na huduma za umeme kati ya vijiji 12,318. Kwa hiyo Tanzania bara ina jumla ya vijiji 12,318, lakini wakati REA inaanza kazi vilikuwa ni vijiji 506 tu ambavyo vilikuwa vimefikishiwa huduma ya nishati. Na asilimia ya wananchi waliokuwa wanafikiwa na huduma, kwa maana ya population, sasa asilimia ya wananchi wa maeneo ya vijijini walikuwa wanafikiwa na huduma za umeme kwa kipindi hicho ilikuwa ni asilimia 2 tu. Tulianza kwa kutekeleza miradi ya kipaumbele ya serikali mwaka 2007 2008. Tulitengeneza maandiko, tukaomba fedha serikalini, tukapewa fedha, lakini tukaambiwa kuna miradi ya kipaumbele ya serikali ambayo mwanze nayo, ambayo ilikuwa ni kupeleka umeme kwenye makao makuu yote ya wilaya kwa kipindi kile ambayo ilikuwa hayana umeme. Tulifanya hivyo, lakini pia kuna maombi ya baadhi ya maeneo muhimu ambayo yalikuwa yanahitaji kupelekewa umeme ya vijijini, nayo tukayapelekea kama special projects ambazo ni za kipaumbele za serikali. Mwaka 2008 tarehe 1 mwezi wa 4 ndio siku ambayo sururu ya kwanza kuchimba shimo la kusimamisha nguzo eneo la vijijini ilichimbwa. Kwa maana ya kwamba miradi, the actual implementation of projects, ilianza tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2008 kutoka tarehe 1 mwezi wa 10 2007 ambako ndipo taasisi ilianzishwa. Kwa hiyo kipindi hicho cha katikati hapo ilikuwa ni kutafuta wataalamu, kuandika proposals na kutafuta fedha. Tulipata fedha na tukaanza kazi hiyo tarehe 1 mwezi wa 4 ya ujenzi wa line. Kwa hiyo tukatekeleza miradi hiyo kipaumbele, tukazidi kupokea maombi mengi. Na tukumbuke wenzetu TANESCO wanajiendesha kibiashara. Maana yake unakwenda kuinvest sehemu ambayo kuna economic returns ili kampuni au shirika liweze kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo maeneo haya ya vijijini consumption ya umeme na wateja sio wengi kihivyo ili kuweza kuleta returns ambazo kwa mfanyabiashara yeyote yule angeweza kwenda kuwekeza. Kwa hiyo kwa TANESCO maeneo haya yalikuwa hayalipi. Kwa hiyo tulipewa sisi ambao tunatoa ruzuku. Hatuangalii economic returns, tunaangalia huduma zaidi kwa wananchi. Mpaka jana jumla ya vijiji 11,313 kati ya 12,318 tumeshavifikishia miundombinu ya umeme, tumewasha, wananchi wanakula umeme. Vimebaki 1,005 ambavyo vyote hivyo wanavyo wakandarasi sasa hivi tunavyoongea, kazi zinafanyika huko. Vinaendelea kuwashwa leo, kesho, kesho kutwa, kila siku vinawashwa. Kwa hiyo tumejiwekea malengo ya mwezi wa 6, lakini sisi internally kama kawaida yetu tumejipanga kabla ya hapo tu tumemaliza. Na tunatarajia kama kila kitu kitakaa sawa basi hilo litatokea. Sasa kwenye vitongoji kati ya 64,760 vitongoji 28,659 tayari vina umeme. Tumevifikishia umeme kupitia miradi yetu mbalimbali ambayo tunaitekeleza. Lakini vitongoji 36,101 havijafikiwa na umeme, lakini tayari tumeshaviandalia mradi, tumeshaandaa project documents, tumeshaanza kufanya resource mobilization kwa maana ya fedha za utekelezaji, na bahati nzuri tumeshaanza kusecure some funds ambazo tulipata fedha kutoka kwa wenzetu wa IMF bilioni 100, tukaifix kwenye mikoa miwili ya Songwe na Kigoma ambayo kidogo yenyewe ilikuwa nyuma. Tumeshapata kandarasi, wanaendelea, lakini tunaendelea kutafuta fedha tena kwa ajili ya kupeleka kwenye vitongoji vingine vile vyote. Tuna miradi ya densification, hii ni miradi fuatilizi kwenye maeneo ambayo tumefikisha miundombinu ya umeme, lakini kuna vitongoji na maeneo makubwa ambayo hayajafikiwa, tunavifikia kupitia miradi ya densification. Tulitekeleza miradi ya densification 1, densification 2A, 2B na juzi tumesaini mikataba ya densification 2C. Yote hii densification projects zinakwenda kwenye vitongoji. Kwa hiyo ni matarajio yetu ikifika 2025 tutafanya tathmini tena kuweza kujua sasa kwenye vitongoji tumepeleka umeme kwenye vitongoji vingapi na vimebaki vingapi, ili tuviandalie tena mpango kabambe wa kuweza kupeleka umeme kwenye maeneo hayo.
Kwa hiyo sisi malengo yetu, vijiji tumeshamaliza, havitupi pressure. Malengo yetu ikifika 2030 vitongoji navyo vyote viwe vimefikiwa na miundombinu ya umeme, lakini ni kwa mujibu wa upatikanaji wa fedha. Malengo tunayo, mipango ipo, kitakachotuwezesha kwenda kwa haraka ni fedha ambazo ndo tunaanza kuzisolicit kutoka kwa serikali, lakini pia na kwa wadau wa maendeleo. Ikifika tumemaliza vijiji vyote na vitongoji vyote, zitabaki kaya. Na sisi lengo ni kila anayehitaji umeme afikiwe na umeme. Tuliwekewa malengo ya kufikia mwaka 2020 tuhakikishe kwamba asilimia ya wananchi wa vijijini wanaofikiwa na huduma za umeme tuifikishe 50% kutoka 2% ambayo ilikuwepo wakati tunaanza utekelezaji wa majukumu ya REA. Kwa hiyo mwaka 2020 ulipofika, tukajipima, tukampa kazi hiyo NBS ambayo ndio taasisi iliyopewa ridhaa na serikali ya kufanya takwimu za kiserikali, na ikabainika kwamba mwaka 2020 kiasi cha wananchi wanaofikiwa na huduma za umeme maeneo vijijini tumefikia 69.6%. Lakini kumbuka lengo ilikuwa ni 50%. Kwa hiyo tumevuka lengo lile. Lengo jingine ambalo tumepewa, ikifika 2025 kiwango cha wananchi wanaofikiwa na huduma za umeme vijijini iwe 75%. Sasa unaweza kaona mwaka 2020 tulikuwa 69.6%, almost 70. Tuna miradi mingi tumetekeleza. Kwa hiyo 2025 automatically tutakwenda tena kuvuka lile lengo. Sasa hivi tumesha muengage, tuko kwenye process ya kumuengage NBS kwa ajili ya kufanya tena hiyo study huko vijijini, aangalie ni kwa namna gani ambavyo tumesambaza huduma za umeme ili atuambie tumefikia wapi, tuweze kujipima against malengo ambayo tumepewa. Lakini lengo jingine ambalo lipo katika ilani ya chama kinachoongoza serikali, ukurasa 303, linasema ifikapo mwaka 2025 vijiji vyote Tanzania bara viwe vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Lakini sisi kama nilivyosema, tutafunga ukurasa huo mwaka 2024 mwezi wa 6. Vijiji vyote Tanzania bara tutavifikishia huduma za umeme. Kwa hiyo tutakuwa tena tumemaliza mapema kabla ya muda wa lengo ambao tulikuwa tumewekewa. Maana yake ni nini? Tuna support kubwa sana ya serikali, lakini pia sisi wenyewe tuko committed kuhakikisha kwamba kazi yetu tunaifanya kwa uweledi mkubwa sana, lakini pia kuzingatia malengo ambayo yanawekwa. Sasa ukipata support kwa maana ya financial support kutoka serikalini, ukapata wataalamu wa kutosha, hakuna namna bali kusimamia utekelezaji ili ku make sure kwamba yale malengo ambayo yamewekwa yanafikiwa kwa wakati. Kwa tumekuwa tukivuka yale malengo kutokana na commitment ya uongozi wa taasisi, lakini pia na support ambayo tunaipata kutoka kwa serikali, lakini pia na wadau wa maendeleo. Katika utekelezaji wa majukumu yetu kuna changamoto ambazo zinatukabili. Kubwa ni usalama wa miundombinu ambayo tunaijenga. Wananchi wanachoma miundombinu ya umeme kwa maana ya nguzo, aidha kwa kujua ama kutokujua. Kuna mengine ni hujuma, kuna mengine ni wananchi kutokufahamu. Wanafanya kusafisha mashamba yao, wanawasha moto, ule moto wanauacha, ama wanauacha waendelee kusafisha shamba, au wanauzima bila kuuzima sawa sawa. Wanazima, lakini baadhi ya maeneo unakuwa hujazimika vizuri. Ikipita usiku au upepo ukipita, moto unawaka. Unatembea, unakutana na nguzo, nguzo inaungua mpaka inadondoka chini. Sasa inasababisha tabu. Kumtafuta mkandarasi mwingine kwenda kufanya replacement ni gharama, lakini pia inawaharibia wananchi wa upande wa pili kupata huduma ya umeme.
Tunayo maeneo ambayo hayafikiki ikiwemo visiwa, lakini tunayo maeneo tunaita delta, ni maeneo yenye maji maji, hasa ukienda ukanda wa pwani yako mengi sana. Kuna vijiji vingi sana mpaka unapita kwenye delta alafu ndo unafika kwenye hivyo vijiji. Lakini pia tunayo maeneo ambayo kulingana na mkakati wa REA na mpango wa REA, Ni maeneo ambayo hatuwezi kufikia kwa miaka mitatu, minne, mitano ijayo. Sasa hatuwezi kukaa chini na kuwaacha wale wananchi wanakosa nishati kwa sababu ya mpangilio wa serikali uliopo. Kwa hiyo lazima tutafute mbinu mbadala ya kuhakikisha wale wananchi pia wanapata huduma ya umeme. Ndio maana tukaja na miradi ya kusambaza umeme kwa kutumia nishati ya jua. Hii miradi ilifanyika kuanzia mwaka 2012 mpaka leo bado inaendelea. Lakini lengo kubwa tuliloanza nalo ni kupeleka kwenye shule za sekondari ambazo ziko kwenye hayo maeneo ambayo hayatafikiwa kwa wakati, lakini pia huduma za afya, vituo vya polisi pamoja na nyumba za walimu. Kwa sababu miaka hiyo 10 iliyopita tunavyoongea hapa, kila mwalimu aliyekuwa anapangiwa kwenda vijijini alikuwa baada ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, walimu wote wanahamia mjini. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini kama serikali ikasema lazima tuende pia na mkakati wa kuhakikisha nyumba hizi pia za walimu wanapata nishati ya umeme. Kwa hiyo ni miradi ambayo tumetekeleza zaidi. Kipindi kile tuliangalia zile wilaya ambazo ziko chini sana, ambapo tulikuja na wilaya kama 9 ambayo ilibahatika kupata miundombinu ya umeme wa jua. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu mtandao mkubwa wa umeme umekwenda maeneo mengi ya nchi yetu, tumejikita sana kwenye maeneo ambayo ni ya visiwa, maeneo ambayo hatuna mpango wa kupeleka kebo kwa maana ya kusambaza umeme wa gridi. Maeneo hayo tunayapatia nishati kwa kutumia tunasema gridi ndogo ndogo ambazo zinajengwa kwa nishati ya jua au nishati ya upepo, na wananchi walioko maeneo yale basi wanapata huduma ya umeme. Kwa hiyo hivi tunavyosema, kama nilivyosema, katika visiwa 196 tulivyo navyo mpaka sasa ni visiwa ambavyo havikaliki. Kuna visiwa ambavyo vinakalika kwa msimu. Ukifika msimu wa kuvua ndo unakuta watu, lakini ule msimu ukishapita ni kwamba havina watu. Sasa visiwa vya namna hiyo huwezi ukapeleka kule nishati ya umeme. Ni visiwa 53 kati ya 196. Kwa hiyo visiwa vinavyobaki ambavyo ni takribani 143, visiwa 71 havina kabisa umeme tunavyoongea, lakini visiwa 72 vimeguswa na huduma ya umeme kupitia aina mbalimbali ya ufadhili. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa miundombinu ya umeme katika visiwa, na mpango wa sasa ni kuhakikisha hivyo visiwa vyote nilivyotaja 71 na vyenyewe vinafikiwa na huduma ya umeme. Hapo kwenye hivyo visiwa kuna visiwa ambavyo vina watu wengi. Kwa mfano ukienda kama kwenye kisiwa cha Koma unaweza kukuta zaidi ya kaya 5,000 kisiwa kimoja. Lakini vipo visiwa watu wanakaa lakini haizidi kaya 200 300. Sasa sisi kama REA hatumiliki miradi. Sisi sio kama TANESCO, REA imiliki mradi ila inawezesha ile miradi kufanyika, aidha kwa kutoa fedha lakini pia kwa kutoa utaalamu elekezi. Kwa maana hiyo, hii miradi ninayoisema ya gridi ndogo yote inamilikiwa na makampuni binafsi. Kwa hiyo kazi kubwa ya serikali ni kuwawezesha haya makampuni kwa aina mbalimbali ya fedha tunazokuwa nazo ndani ya taasisi, kuhakikisha ile huduma ambayo sisi kama serikali hatuwezi kuipeleka leo, basi wenyewe tunawapa tuseme kama vitendea kazi, kwa maana kuwawezesha kiuchumi ili waweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo tumeifanya na tunaendelea nayo. Lengo letu tu kubwa ni kwamba tukifika 2025 vijiji vyote vipate umeme. Sasa hatuongelei vya huku tu, lakini tunao wenzetu ambao pia wanachangia uchumi mkubwa kwa ajili ya shughuli zao za uvuvi. Kwa hiyo lazima tuwawezeshe wawe na majokofu, wahifadhi mazao yao ya bahari au ya mazao yanayotoka kwenye maziwa tofauti tofauti, ili basi waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi kabisa, lakini pia wakitengeneza pia na ajira katika maeneo hayo.
Presentation ya REA iliyofanyika hapa haiwezi kupita hivi hivi bila kuwapongeza. Na pongezi hizi sio tu za kwenye jukwaa, lakini kwa wale ambao wamepata fursa ya kwenda vijijini wakaona kinachoendelea. Hakuna sehemu utakayopita usione nguzo imelala chini. Kwa hiyo kwa kweli mnastahili kila chembe ya pongezi na hongera sana kwa jinsi mnavyofanya.